Naomba nijiweke mbele za Bwana alafu tuendelee. Baba mwenye enzi na ufalme na utukufu na mamlaka, tunajinyenyekeza mbele yako jioni ya leo kwa ajili ya kutafakarishwa jinsi ambavyo tupasavyo kuja mbele yako kwenye madhabahu kuu. Naomba Roho Mtakatifu awe pamoja nasi, aseme na kila mmoja na kumkumbusha wajibu mpasao, ili tuweze kusimama na kuendelea katika njia ya uzima, tukiwa chini ya ulinzi wa malaika wako, tukiwa tumefunikwa damuni mwa Yesu, tukiwa tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Inuliwa Mfalme, utukuzwe tunapoanza, katika jina la Yesu Bwana wetu, amen. Wapendwa, katika jina la Yesu nawasalimia. Niliyesimama mbele yenu ninaitwa mwalimu wa zamani wa Pontio Pilato, Benjamin Lulabuka. Benjamin Lulabuka. Ni mara ya kwanza kuja katika usharika huu, lakini najua ninyi ni jamii ya Yesu. Haleluya. Nimekuja nifundishe somo kwa ajili ya wana maombi. Kimsingi watu wote ambao ni Wakristo wanapaswa kuwa wana maombi. Yeyote aitwaye Mkristo anapaswa kuwa mwombaji. Na nimekuja nifundishe nidhamu katika maombi na jinsi tupasavyo kuomba tunapoikabili madhabahu tukufu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Somo hili au fundisho hili limekuwa likiwaka moyoni mwangu baada ya kuwa na utafiti wa vikundi mbalimbali vya maombi. Roho ikaniambia kuna haja ya kufundisha Wakristo, na Mungu amefungua mlango hapa ili mafundisho haya yaweze kusikika kwa watu wengi nchini. Tunachopaswa kujua katika kuwa Wakristo, tuelewe kwamba tuko kwenye dunia ambayo mtawala wake anayemiliki maeneo mengi, aliyekutwa na miliki ni Shetani na ufalme wake. Tokea enzi za anguko la Adamu mpaka wakati Yesu anakuja, na kilichomleta Yesu duniani ni kuleta ufalme wa Mungu uje duniani. Ufalme wa Mungu uje duniani kupambana na ufalme wa giza wa Ibilisi. Naomba unisikilize. Ufalme wa Ibilisi ulikuwepo wakati wa Yesu, ulikuwepo. Na mambo yote yaliyompata Yesu na majaribu yote yalipoanzia kuzaliwa kwake, kudharauliwa kwake, kutukanwa na watu, Kudhalilishwa na hata msalabani yalifanywa na ufalme wa giza kudhibiti huyu mfalme asije akanyang'anya ukoloni wake. Na wakati Yesu anaondoka duniani, anarudi kwa Baba yake, kuna maneno aliyasema yanasema hivi: mimi naondoka duniani, lakini mkuu wa ulimwengu huu hana neno kwangu. Katika Yohana sura ya 12 na ule mstari wa 31 anasema mkuu wa ulimwengu huu naondoka, atatupwa nje. Sasa chukulia, kwa nini aitwe mkuu wa ulimwengu huu? Na ni Yesu mwenyewe aliyesema. Anarudia maneno hayo hayo yanayofanana hivyo hivyo kwenye Yohana sura ya 14 na mstari ule wa 30. Amasema, mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana yule mkuu wa ulimwengu wala hana neno, hana kitu kwangu. Mkuu wa ulimwengu huu hana kitu kwake. Manake amemtafuta Yesu, amemtafuta amwangushe, amemtafuta amemwangushe, amwangushe, amemkosa. Anarudia maneno haya haya Yohana 16 na ule mstari wa 11 anasema kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Anaitwa mkuu wa ulimwengu huu. Ukienda Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza unasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga, mfalme wa uweza wa anga, narudia, mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Nani huyu? Ni Shetani. Ni mfalme wa uweza wa anga, ni Shetani. Ukienda Waefeso sura ya 6 na ule mstari wa 19, wa 10, mstari wa 10 anasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Wanaambiwa Wakristo, wanaambiwa wanaosema Yesu ni Bwana. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu pate kuweza kuzipinga hila za shetani, hila za shetani, hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ni nani huyu mwenye falme na mamlaka na wakuu wa giza na majeshi ya pepo? Ni nani huyu? Shetani. Naomba watu wote wasikilize maneno haya, kwa sababu tunafikiri tuko salama, tunafikiri hatuna shida duniani hapa. Ukienda waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 Anasema ule mstari wa 19, anasema, nianze mstari wa 18, twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, hujilinda. Mtu yeyote Mkristo anapaswa kujilinda, wala yule mwovu amgusi, wala yule mwovu amgusi. Mstari wa 19 anasema, twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu, Wakristo ni watu wa Mungu, wale waaminio ni wa Mungu, na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu. Na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu. Nimetanguliza maneno haya ili kuweka sensitization kwa Wakristo wote dunia nzima na wanaonisikiliza, kuwaweka ufahamu kwamba dunia hii tunayokaa, tunakaa na Ibilisi na ametamalaki maeneo mengi sana, na ndiye mkuu wa dunia hii. Ni Biblia imesema, ni Yesu amesema. Kwa hiyo katika neno la Bwana utagundua maneno ya Yohana Mbatizaji ya kwanza. Alikuwa anasema tubuni, kwa sababu ufalme wa mbinguni umekaribia. Ufalme wa mbinguni umekaribia duniani. Ule ndio ulikuwa ujumbe mkuu. Hata Yesu alipoanza mahubiri yake, neno hilo alilisema kwamba tubuni dhambi zenu, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia au kuwepo. Hata mitume walipoanza huduma yao, maneno yale waliyasema, tubuni dhambi zenu kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tubuni. Wanaambiwa wanachama wa Yesu, wanafunzi wa Yesu ambao wanapewa jukumu la kuimarisha na kueneza ufalme wa mbinguni au kuwepo, ambao haukuwepo. Sasa ufalme umeshakuja kupitia damu ya Yesu na kifo chake, na baadaye akaachilia Roho Mtakatifu awe nasi hata ukamilifu wa dahari. Na ndio maana maandiko yalikuwa yanasema, kaeni humu muingoje ahadi ya Baba, yaani Roho Mtakatifu. Katika Injili ya Yohana anasema, mngeomba mimi niondoke ili yule msaidizi apate kuja. Nisipoondoka hata kuja kwenu. Maana yake ili ufalme wa Mungu upate kuwepo mahali pote duniani kwa wakati mmoja. Na hiyo ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Maana kama hangetoka Yesu, ufalme wa Mungu ungebaki ndani mwake tu. Kwa hiyo ingetakiwa tumtafute, watu wa hapa wamtafute, wa kule wamtafute, Nairobi wamtafute, Uganda wamtafute, London wamtafute, Marekani wamtafute, isingewezekana. Kwa hiyo Mungu Baba, Mungu Mwana wako katika Roho Mtakatifu, katika harakati za kujenga ufalme wa Mungu hapa duniani. Na wanaojenga ufalme wa Mungu ni hawa wanaoitwa waaminio wa Kristo. Wajenge ufalme wa Mungu, waueneze, wautangaze, waushuhudie. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimesimama hapa kutahadharisha. Hivi kweli Wakristo tunajua tuko kwenye vita? Sisi ni askari wa mbinguni kupigania ufalme wa mbinguni. Tunalijua hilo?
Ninahisi hatulijui sana. Tumebaki kwenye madhehebu yetu. Na unakumbuka madhehebu yamebeba vitu viwili. Katika Biblia madhehebu yetu yamebeba nafasi ya makuhani wa Kilawi, ambao historia inapokuja karibu hapa unawakuta viongozi wa nafasi hizo walikuwa kama Mafarisayo, kama Masadukayo na wanasheria na waandishi, ndio walikuwa wanaisimamia ibada za dini ya Kiyahudi. Lakini wakati ule ule Yesu alipokuja alikuwa na wanafunzi wake. Kulikuwa na vitu viwili, wanafunzi wake ambao walikuwa akikutana nao akifanya kazi nao, baada ya wanafunzi wale kuhudhuria ibada za dini zao. Kwa hiyo ina maana wanafunzi wa Yesu walikuwa na dini zao, lakini walikuwa wamemtamani, wanakaa na Yesu akiwafundisha. Na hii ndiyo asili ya Agano Jipya, kuanzia kitabu cha Matendo ya Mitume mpaka Ufunuo. Hizo ni huduma za wanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo utagundua kwamba kwenye madhehebu yetu kuna sura ya administration ya utawala na ngazi za watawala, ngazi za wachungaji, maaskofu, kuna ngazi. Lakini at the same time madhehebu yetu yamebeba nafasi ya kiroho pia ya wanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo makanisa yakijisahau yakabaki kwenye administration, katika utaratibu wa dini zao, badala ya kwenda upande wa wanafunzi, hapo ndipo Ukristo unapopata shida. Hapo ndipo Ukristo unapopata shida. Mafundisho ya kimitume ni mafundisho ya kiroho. Watu wawe wanafunzi wa Yesu, wawe askari, wawe waenezaji wa ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mashaka yangu yako hapo sana. Kama ndani ya madhehebu yetu tunaweza tukaishi milele mpaka watu wanakufa bila wengi kumjua Kristo vizuri, kosa lina nani? Wako kwenye dini na bado wanafanya dhambi, haziwaumi. Wanaishi kwenye dhambi, wanaona amani tu, hawasumbuliwi kabisa. Wengine, madhehebu mengine hayawasumbui watu wenye dhambi, wamekaa wamestarehe mpaka wanakufa. Mimi mashaka yangu yako hapo. Hatukuitiwa kulea watu wenye dhambi bila kuwafundisha, bila kuwaonya, bila kuwaelekeza. Hatujaitiwa hilo, kuwalea watu kwenye dhambi zao wakastarehe. Hatujaitiwa hivyo. Huo sio mpango wa Yesu. Kwa hiyo wale wanaomwamini Yesu, katika Injili ya Yohana sura ya kwanza anajieleza. Bwana Yesu anaeleza Yohana sura ya kwanza, anasema ule mstari wa 12. Nianze ule mstari wa 12. Anasema bali wote waliompokea Yesu aliwapa uwezo kufanyika watoto wa Mungu. Amen. Waliompokea Yesu mioyoni mwao, unapewa uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu. Unapata cheo cha pili. Cheo cha kwanza ni mtu wa Mungu. Watu wote wameumbwa na Mungu, ni watu wa Mungu. Lakini ukimpokea Yesu unapewa neema ya kufanyika mtoto wa Mungu. Ni nani hao? Ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa mapenzi ya Mungu.
Hawa wamezaliwa kupitia damu ya Yesu na wamezamishwa ndani ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Yesu ni Bwana wao. Yesu kwao ni mfalme. Wamepeleka madhabahuni, wametubu dhambi zao, wametangaza kwamba tunamkataa shetani na mambo yake yote na ibada zake zote. Kwa nini nasema hivyo? Ibada za shetani ni matambiko, ni makafara ya wapagani. Unapobatizwa unatangaza kuachana na ibada hizo. Baadhi ya Wakristo bado wanaendelea nazo na wala hawasumbuliwi, wanaita utamaduni. Lakini huyu huyu alipiga magoti baada ya kubatizwa, aidha kwa kuzamishwa au kwa kumiminiwa maji, yamkini hivyo vitu havinihusu. Maana of course kinachotakiwa ni mtu kuzama ndani ya Yesu. Anakiri kwamba ameapa mbele za madhabahu ya Mungu kwamba anakataa shetani na kazi zake zote, lakini wanarudi kule kule. Sasa hii kama ni kurudi kule kule, jeshi la Mungu linajengwaje? Na mnakumbuka Mungu alivyopiga kelele kwa Waisraeli. Anawaambia, mimi ni Bwana Mungu wenu, msiwe na miungu mingine. Anasema hivyo Mungu. Anasema mimi ni Mungu mwenye wivu, ninapatiliza wana maovu ya wazazi wao. Tena anasema kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne. Hapendi Mungu achanganywe, hapendi. Usimchanganye Mungu. Kwa kuwa Mungu hasemi na kwa kuwa haonekani duniani kwa macho ya mwili, wanafikiri Mungu yuko mbali. Mungu yuko mahali pote na anamjua kila mmoja maisha yake na matendo yake. Sasa wapendwa, hawa watu waaminio wa Kristo wanapaswa kuwa na mawasiliano na Mungu aliyewaleta duniani ili kusimamia imani yao. Bwana Yesu alipopiga magoti pale Getsemane akiomba mbele za Mungu, akitoa taarifa jinsi alivyofanya kazi, na anawaacha wanafunzi, anaacha kazi aliyoifanya, anaenda mbinguni. Yohana 17. Alikuwa anaombea Wakristo wote waaminio walindwe na Mungu, maana anasema hawa sio wa ulimwengu huu. Hawa ambao wananiamini wameapa hawatafuata dunia hii, si wa ulimwengu huu. Uwalinde dhidi ya yule mwovu Ibilisi. Kwa hiyo wana maombi ni watu ambao wanapaswa kujua wajibu wao kwamba ni askari wa mstari wa mbele, wapiganaji dhidi ya ufalme wa giza, wenye kupata taarifa kamilifu mbele ya madhabahu ya Mungu kupitia maombi, wenye kuelekezwa wafanye nini ili ufalme wa mbinguni usonge mbele. Na ndio maana nasema kila Mkristo sasa anapaswa kuwa mwana maombi. Sasa Bwana Yesu alipokuja kwa wanafunzi wake, kwa nini tunafundisha maombi? Kwa nini tunafundisha maombi? Hebu tuangalie maandiko katika Luka 11. Hawa ni wanafunzi wa Yesu ambao waliwakuta kwenye dini zao. Aliwakuta kwenye dini yao. Hawa wanafunzi walipokaa na Yesu wakapenda mafundisho yake, Kwa muda wa kutosha, wakati mwingine akiomba nao, lakini walijifunza kitu kimoja, kwamba pamoja na sisi tunajua kuomba, hatujui kuomba ipasavyo. Ndio maana kwenye Luka sura ya 11 mstari wa kwanza unasema hivi: ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja wa wanafunzi wake akamwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyokuwa anavyowafundisha wanafunzi wake. Tufundishe sisi kusali, maana yake kuomba. Alimwendea Bwana Yesu, hebu tufundishe kusali. Unajiuliza swali, hawa walikulia kwenye dini ya Kiyahudi na maombi walikuwa wanafanya. Wayahudi, dini ya Judaism, wanajua kuomba, walikuwa ndani ya dini wanaomba. Lakini walipoona jinsi Yesu anavyoomba, wakagundua hawaombi pasavyo, wanaomba kwa mtindo wa dini yao, hawaombi ipasavyo. Kwa hiyo Yesu akawafundisha katika Mathayo ile sura ya 6. Ndio maana Yesu akarudi akawafundisha, akasema neno hili katika ule mstari wa 5 kuanzia hapo. Anasema, tena msalipo msiwe kama wanafiki. Wanamsikiliza. Kwa maana wao hupenda kusali yale wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe au ninyi msalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, yani ndani ya moyo wako, na ukiisha kukifunga milango yako, kujikabidhi yani kwa Bwana kwenye uwepo wake, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Anaendelea, nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi ninyi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayoyahitaji kabla ninyi hamjamuomba. Tunasoma tunapita haraka, lakini ni fundisho kwa Bwana, ni fundisho la Yesu, ni fundisho zito sana hapa. Wanafunzi wa Yesu wanasema utufundishe kusali. Kwa nini? Walivyokuwa namuona Yesu akiwa nao, na alipokuwa na waacha naenda kwenye maombi, jinsi alivyokwenda kwenye maombi na jinsi alivyorudi ilikuwa ni kitu viwili tofauti kabisa. Anaenda akiwa kama amebeba mzigo, anarudi amechangamka. Anaenda kama hana matumaini, anarudi anatabasamu. Anarudi mwenye nguvu. Anaenda kama mdhaifu, anarudi kama shujaa. Wanafunzi wakaomzevu, wakamtazama, wakamtazama, wakamtazama. Nadhani walikaa kikao wakasema, nadhani sisi tunaomba vinginevyo. Mbona huyu anapokwenda kwenye maombi mwenyewe, anaporudi anabadilika? Ndio maana huyu akatumwa kwenye Luka sura ya 11 mstari wa kwanza, tunaomba tufundishe kusali. Mi naomba kila mwanaombi anisikilize. Nimezunguka kwenye vikundi vingi vya maombi, kuna shida kubwa. Kuna shida kubwa.
Kwa siku ya leo nitagusia kidogo. Hivi tunapoomba, tunaomba tukielekeza maombi yetu wapi? Jibu la rahisi ni kwamba tunaelekeza maombi yetu kwenye madhabahu ya Mungu. Na ndio maana tunaomba. Tunamuomba Mungu aketie kwenye enzi kuu. Sasa mimi siku ya leo nataka tutazame hayo madhabahu ya Mungu. Hivi tunayajua? Hivi kweli tungeyajua, mwana maombi angeweza kuomba ameweka mkono mfukoni? Kweli? Kama tungekuwa tunajua maombi yetu yanaenda wapi, mwana maombi ungeweza kuomba wakati umeweka mkono mfukoni? Mwana maombi ungeweza kuomba wakati unaonekana ni mbabe, yaani uko tayari kuvunja ukuta? Ninafikiri wana maombi wengi hawajui uzito wa madhabahu ya Mungu. Hawajui. Sasa Waisraeli waliona live. Wale waliona live. Na wale wanaosoma Biblia, mtakumbuka wakati ule wa mlimani Horeb, kwenye mlima wa Sinai kuna kimlima kinaitwa Horeb. Maana kuna viele vingi kule. Kwenye vilima vile ndiko Mungu alipokutana na Musa. Ndiko Mungu alikotengenezea mbao zile mbili. Ndiko Mungu alikoachilia utaratibu wa ibada za kimungu. Wasomaji wa Biblia wanajua Warumi sura ya 9 anaeleza Waisraeli walikabidhiwa ibada za Mungu ni kwenye mlima Horeb katika maeneo ya Sinai. Sasa kwenye mlima ule kulitokea nini? Naomba nipasome hapo ili muone kwamba kumkabili Mungu sio kitu kidogo, ni kitu kigumu sana, kinahitaji kicho. Nisome kuanzia mstari wa 9. Anasema hivi kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 19 mstari wa 9, niendelee kidogo. Anasema Bwana akamwambia Musa, tazama mimi naja kwako katika wingu zito, ili watu hawa wasikie nitakaposema nawe, nao wapate kuamini wewe nawe hata milele. Maana walikuwa hawaelewi, walikuwa waamini. Musa akamwambia Bwana hayo maneno ya watu, akamwambia Bwana hayo maneno ya watu. Bwana akamwambia Musa, enenda kwa watu hawa ukawatakase leo na kesho, wakazifue nguo zao, wawe tayari kwa siku ya tatu, maana siku ya tatu Bwana atashuka katika mlima wa Sinai machoni pa watu hawa wote, nawe utawawekea mipaka watu hawa pande zote, ukisema, jihadharini msipande mlima huu, wala msiguse hata mapambazuko yake, hata mapambizo yake. Kila mtu atakayegusa mlima huu bila shaka atauawa. Ule mstari wa 14 unasema, Musa akateremka mlimani, akawaendea watu akawatakasa, nao wakafua nguo zao. Akawaambia watu, muwe tayari siku ya tatu, msimkaribie mwanamke, au niseme lugha ya kileo, wenzi wasikaribiane. Ikawa siku ya tatu wakati wa asubuhi, palikuwa na ngurumo na umeme na wingu zito juu ya mlima na sauti ya baragumu iliyolia sana. Watu wote walikuwako kituoni wakatetemeka. Musa akawatoa hao watu katika kituo hicho, akawaleta ili waonane na Mungu. Wakasimama pande za chini. Mlima Sinai wote pia ukatoa moshi, kwa sababu ya Bwana alishuka katika moto, na ule moshi wake ukapanda juu kama moshi wa tanuru. Mlima wote ukatetemeka. Na hapo sauti ya baragumu zilipozidi kusikulia sana, Musa akanena naye, Mungu akamwitikia kwa sauti. Bwana akaushukia mlima, juu ya kilele cha mlima. Bwana akamwita Musa, enenda katika kilele cha mlima. Musa akapanda juu. Naona hapo. Tusogee kidogo. Sura ya 20 mstari wa 18. Waangalie kilichoendelea. Mstari wa 18. Watu wote wakaona umeme na ngurumo na sauti ya baragumu na ule mlima kutoka moshi. Na watu walipoona hayo wakatetemeka, wakasimama mbali. Wakamwambia Musa, sema nawe, sema wewe nasi tutasikia, bali Mungu asiseme nasi tusije tukafa. Ndiyo hiyo madhabahu ya Mungu. Mnasikia jinsi ilivyokuwa. Waliona live katika mlima Horebu, waliona live, walitetemeka. Hasa ukienda kuangalia wakati wa Haruni alipokuwa anapewa ukuhani, Haruni anapewa ukuhani, sura ya 9, angalia kilichotokea. Sura ya 9, angalia kilichotokea wakati anapewa ukuhani. Inauma sana kwenye madhabahu ya Mungu, inauma sana. Sura ya 9 ule mstari wa 22, maandiko ya Mungu katika mstari yanaanza kwa kusema, maana nisingesema, siwezi kusoma yote, ninagusagusa tu eneo angalau watu waweze kusikia concept yenyewe. Mstari wa 22 unasema, kisha Haruni akainua mikono yake na kuielekeza kwa hao watu, akawabarikia. Kisha akashuka akisha isogeza sadaka ya dhambi na sadaka ya kuteketeza na sadaka ya amani. Kisha Musa na Haruni wakaingia ndani ya hema ya kukutania. Kisha wakatoka nje na kuwabarikia watu, na huo utukufu wa Bwana ukawatokea watu wote. Kisha moto ukatoka hapo mbele za Bwana na kuiteketeza sadaka na kuiteketeza na yale mafuta yote ya madhabahu. Watu wote walipoona huo moto wakapiga kelele, wakainama kifudifudi. Watu wote, watu wote. Ni madhabahu hiyo. Na Nadabu, sura ya 10, na Abihu wana wa Haruni wakatoa kila mtu chetezo chake, wakatia moto ndani yake, wakatia na uvumba, nao wakatoa moto wa kigeni mbele za Bwana ambao yeye hakuwaagiza. Kisha moto ukatoka hapo mbele ya Bwana, nao ukawala, nao wakafa mbele za Bwana. Ndipo Musa akamwambia Haruni, jambo hili ni hilo Bwana alilolinena akisema, nitatakaswa mimi katika hao wanikaribiao, nami nitatukuzwa mbele za watu hao wote. Haruni akanyamaza kimya. Amepata msiba kwa sababu ya madhabahu. Watoto wawili wa kwake wameondoka. Hii ni picha ya madhabahu ya Mungu. Hii picha ililetwa tutafakari kwenye Agano Jipya kwamba tunapokuwa tunaomba tutafakari madhabahu tunapopeleka maombi yetu, tunatafakari, tunaijua. Hasa ukienda mbali ukiangalia madhabahu ya Suleiman aliyoitengeneza, akamwaga damu nyingi pale za wanyama wengi sana. Sipendi niyasome hayo, lakini Mambo ya Pili ya Nyakati sura ya 7 mstari wa 1 mpaka wa 5 unapata picha walipokwisha kumaliza maombi ya kufungua hekalu, hekalu lao, hekalu la Suleiman lilipokwisha kujengwa likazinduliwa, Mfalme Suleiman alisimama madhabahuni akainua mikono yake akapiga magoti. Ile sura ya 8 Mfalme wa Kwanza mstari wa 54 anaeleza Suleiman alipiga magoti akainua mikono akaomba, akamwomba Mungu wake juu ya taifa analoliongoza, akiomba hekima, akiomba ulinzi, akimshukuru Mungu kuwezesha kujenga hekalu, akiwaombea wana wa Israeli katika maisha yao, katika mambo yao. Alipomaliza, moto ukashuka.
Moto kashuka. Na niseme kwa kifupi kwamba kila waliposema wakatoa sadaka madhabahuni, kila palipopelekwa sadaka madhabahuni wakati ule moto ulikuwa unashuka. Moto ulikuwa unashuka. Hata Abel alipotoa sadaka yake ili kutambua kwamba imekubalika, moto ulishuka. Kuna madhabahu nyingi ambazo zilishukiwa na moto. Madhabahu ya Mungu inatisha. Daniel aliona nini? Sura ya 10. Angalia jinsi Daniel alivyoona malaika wenye nguvu watishao wakati anaomba, na malaika amemletea majibu, anamwambia usiogope. Majibu yako, maombi yako yalifika siku ile ile, usiogope, nimekuja kukuletea majibu. Maandiko yanasema Daniel alianguka kifudifudi. Huyo ni malaika tu ametumwa. Bwana Yesu asifiwe wa Kristo. Wana maombi katika kipindi tulicho nacho, tunapoingia kwenye maombi, maana yake tumepita kwenye lile pazia lililokuwa linazuia, tunaingia patakatifu pa patakatifu pa Mungu, kwenye ulimwengu wa roho. Paheshimiwe, paheshimiwe. Tusipaendee kwa mazoea, tusipaendee kwa ubabe, tusijipaendee kwa majivuno, paheshimiwe. Mimi nasimama hapa nasema nimegundua kuna kujisahau kwa Wakristo wengi. Maana kuna wengine wanasema ukishaokoka umeokoka basi, hakuna tena swala ya toba. Huu ni ubabe, ni kutokujua maandiko. Maana huyu aliyeokoka, aliyempa Yesu maisha yake, amevaa mwili. Kasome Wagalatia sura ya 5 tabia za mwili. Kasome Warumi sura ya 8 akueleze tabia za mwili. Kasome uelewe. Labda kama huko kwenye mwili unaweza ukazungumza hayo maneno. Ni maneno ya kiburi. Umevaa mwili, unakula, unalima, umejenga nyumba, una majirani, umeajiriwa, unafanya biashara, unapita na watu ambao hawajaokolewa, wengine ni waganga, wengine ni majambazi, wengine ni wagomvi, unaishi nao, umevaa mwili. Alafu nasema mimi sina haja kusema ni tubu tubu dhambi nishatubu. We, acha kiburi, acha ujinga. Madhabahu ya Mungu. Yohana kwenye kisiwa cha Patmo, naye akafunguliwa pazia kidogo akaona. Yohana kwenye Ufunuo sura ya 4 akafunguliwa pazia kidogo akaona. Sisi tunafuatilia aliona nini Yohana, tunapata picha hivi madhabahu ya Mungu kumbe inaweza kawa hivi eh? Ndio aliona Yohana. Maandiko yanasema baada ya hapo, Yohana sura ya 4, naliona tazama mlango ukafunguliwa mbinguni, na sauti ile ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikinena nami ikisema, panda hata huku, nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo. Na mara naliona katika roho, na tazama kiti cha enzi kimewekwa mbinguni, na mmoja ameketi juu ya kile kiti. Na yeye aliyeketi alionekana misri ya jiwe yapsi na akiki.
Na upinde wa mvua ukizunguka kile kiti cha enzi, ukionekana misri ya zumaridi, na viti 24 vikizunguka kile kiti cha enzi. Na juu ya vile viti naliona wazee 24 wameketi, wamevikwa mavazi meupe, na juu ya vichwa vyao walikuwa na taji ya dhahabu. Na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti ya ngurumo, na taa saba za moto zikiwaka mbele ya kile kiti cha enzi, ndizo roho saba za Mungu. Na mbele ya kile kiti cha enzi kulikuwa na mfano wa bahari, kioo kama kioo, kama bilauri. Na katikati ya kile kiti cha enzi na pande zote na ziliketi kiti, walikuwemo wenye uhai wanne, wakajaa macho mbele na nyuma. Yohana aliona kwenye maono, Mungu alimpeleka kwenye maono aone, akaona. Ukisoma sura ya 4, ukasoma sura ya 5, ya madhabahu ya Mungu aliketiko Yesu Kristo, mfalme wa uzima, aliyeshinda mauti na kuzimu. Kiti kimezungukwa na wazee 24 na wenye uhai wanne. Na ukisoma sura ya 5, sio wenye uhai wanne tu, na malaika trillions of angels wamezunguka kiti cha enzi. Na angalia, kinafanana kama kule Sinai, kama vile mlima Horebu, kina ngurumo, kina tetemesho. Kiti cha enzi, kiti cha enzi. Hapo ndipo tunakopeleka maombi, kwa sababu hao wazee 24 na wenye uhai wanne ndio wameshika vikombe vya dhahabu, wanapokea maombi ya watakatifu. Wanapoyamimina kwenye kiti cha enzi, yanageuka kuwa manukato mazuri yanayompendeza Bwana Yesu. Anafurahi, anasema, vijana wangu, watu wangu walioko duniani, oh glory to God, wameomba, maombi yao yanakuwa manukato. Yanasoma kwenye sura ya 5. Maombi yanamiminwa kwenye vikombe vya malaika. Wana maombi popote walipo, tunapoingia kwenye maombi, tafakari uzito wa madhabahu ya Mungu. Acha mazoea, acha kwenda na tabia za mwili. Mwili una tabia ya kujivuna, mwili una tabia ya kujiona, mwili una tabia ya kudharau, mwili una tabia ya kiburi, mwili una tabia ya kusema kwamba nimeokoka mimi, kwa hiyo hakuna shida. Kwa hiyo maombi yanakuwa ya kibabebabe tu. Unamwona mwombaji ni mbabe, fujo, yaani utafikiri anataka kumaliza. Kwa nini ubabe kwenye madhabahu ya Mungu? Wamekunja ngumi, wanarusha ngumi. Kwa nini ubabe? Shida iko hapa. Hili jambo limenitesa sana moyoni. Madhabahu ya Mungu iheshimiwe. Na ukiangalia wana maombi wote Agano la Kale, wote walitetemeka, wote wengi walianguka fudifudi, wengi walijipaka majivu na magunia, wengi waligaragara wakilia. Vipi Agano Jipya la leo? Kwa nini wababe namna hii? Ubabe unatoka wapi kwenye madhabahu ya Mungu? Yeye ndiye Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Ndiyo mwenye ndio ya kwako na hapana ya kwako. Ndiyo mwenye roho yako mkononi. Kuna mahali panaandikwa tajiri mmoja amevuna mashamba mazao mengi, akayatazama, akacheka, akasema, ah, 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 ah. Furahi, changamka moyo wangu, Maana mazao niliyovuna ni mengi. Kwa hiyo nitavunja hapa, nipanue sigara yangu na nyingine niongeze hapo juu, ili nikivuna niviweke vyakula vyote ndani, alafu niambie nafsi yangu, kaa ule ustarehe. Maandiko yanasemaje? Mungu anasema, ungejua mwenye roho usingesema hivyo. Ni mara ngapi wanadamu tunajisahau? Mimi naomba niseme na wana maombi, wanapaswa wana maombi wawe na tabia zilizo za mfano kuliko Wakristo wote, tabia za kimungu kuliko Wakristo wote. Wawe ni Wakristo waliokana mambo ya kipagani. Wawe ni Wakristo wanaochukia kuishi kwenye dhambi. Wawe Wakristo walio tayari kukosolewa na kuomba msamaha. Wawe Wakristo wanaoonjeka. Wana maombi wawe chumvi, waonjeke. Wawe nuru, waitazame taa yao. Na wana maombi hao ni Wakristo waaminio. Wanapaswa wawe hivyo. Sasa najiuliza, Mungu analo hilo jeshi akitazama Wakristo tulivyo, tunapokwenda kwenye ulimwengu wa roho kuomba, maombi unafungua mbingu, unatoka kwenye ulimwengu wa mwili unaenda kwenye ulimwengu wa roho, ulimwengu usioonekana kwa macho. Ndio maana maombi unapewa neema hiyo kwa sababu ya damu ya Yesu, kwa sababu umenunuliwa na damu ya Yesu, umefanyika mtoto wa Mungu. Kwa hiyo unaenda kule kwa imani kiroho, unazungumza mbele za Mungu, umefungua mbingu. Yaani uko hapa nyumbani kwako, umefungua mbingu, umeacha mbingu, umepaa juu, uko mbele za Mungu, unazungumza na Mungu aliyekuumba, aliyekuleta duniani. Anakuambia, mwanangu, unasema nini? Alafu unasema. Kuna mengine anakuambia yatakuwa hivi, wewe unayajua kabla hajatokea. Nafasi ya ajabu sana hiyo. Hiyo ni nafasi ya ajabu sana Mungu aliyotupa. Ndio nafasi pekee aliyotupa Mungu tuingie kwenye roho, ili tuyajue yaliyoko huko sirini kule, ili tujue mipango ya shetani ikoje, ili tupangue mipango ya shetani huko kwenye ulimwengu wa roho, tuivunje vunje kwenye ulimwengu wa roho. Hiyo ndio neema aliyotupa sisi watu waaminio. Ngoja niseme kitu kigumu. Neema kwa watu wa shetani, naye amewapa neema ya kishetani. Nisikilize. Tunaposema baraka, hata shetani ana baraka zake. Tunaposema Mungu, hata wanaomwabudu shetani wanamuita Mungu. Si anasema kwenye Wakorintho wa pili sura ya 4, Mungu wa dunia hii. Sasa huyo Mungu wa dunia hii amewapa waliomwamini sana, waliomwamini sana shetani. Nisikilize vizuri. Wakamtolea sadaka kubwa kuliko wanavyotoa Wakristo. Sadaka ya watoto wao, kafara kubwa kubwa, damu za watoto wao wametoa. Wengine wametoa damu za wazazi wao, wengine wametoa damu za ndugu zao, wametoa sadaka kubwa sana. Kwa hiyo shetani anawabarikia, anawapa wao neema ya kuingia kwenye ufalme wa roho wa giza. Kwa hiyo mchawi yeyote anaweza akaondoka kwenye mwili akaingia kwenye ulimwengu wa roho wa kichawi, akapaa angani, akaenda mahali pengine akafanya vituko, akarudi, na hali mwili uko pale nyumbani. Amewapa hilo.
Na ndio maana Wakristo wengi wanaogopa wachawi, maana vituko vyao vinatisha. Nasema hivi, sisi tumepewa neema ya kuingia kwenye ulimwengu wa roho kupitia maombi, na tuna mamlaka kwenye maombi, tunaangusha ngome kwenye maombi, tunapata ushindi kwenye maombi tunapoheshimu madhabahu yake. Tunaangusha ngome wakati tuko nyumbani, tunaangusha ngome wakati tunakula chakula, tunaangusha ngome wakati tunafanya biashara. Mtu aaminie ana uwezo wa kuangusha ngome za Ibilisi kwenye ulimwengu wa roho. Shetani naye amewapanga watu wake waaminio kwake, waliotoa sadaka nzito zaidi sana, amewapa uwezo wa kuingia kwenye ulimwengu wa roho na kufanya vimiujiza na matukio ya ajabu. Na ndio maana unasikia nyumba imefungwa, unakuta mtoto amechanjwa chanjwa chale mwili mzima. Unabaki kushangaa imekuwaje? Shangaa. Ni wale wenye vipawa vya shetani wamepewa uwezo. Kuna nyumba moja huko nilisikia kwenye mkoa fulani, walitangaza kwenye gazeti la, waliandika kwenye gazeti la Mwananchi miaka iliyopita ya 92. Vijana wamejenga nyumba yao, wameingia kwenye harusi, wameoa, wameoana, vijana wazuri wasomi. Wamefunga nyumba yao, wamelala nyumba mpya ya kisasa. Wamekuja kufungua chumba kutoka chumbani asubuhi, wanakuta sebule lile kuna lisufuria likubwa limezunguka lenye masizi, limewekwa juu ya masofa. Yaani sitting room lile sufuria limejaa, alafu lina ugali ndani, alafu lina masizi. Ukilitazama ile sufuria haiwezi kutoka mlangoni, liliingiaje? Ilikuwa ni mshangao. Nadhani walileta fundi vyuma walikatekate. Liliingiaje mle? Nasema hivi, kwenye ulimwengu wa roho tunapaingia kutumia maombi kwa wale waaminio. Na Bwana Yesu alisema hivi, heri wale waaminio pasipo kuona. Maana kama tungeona kwa macho, tukaona jinsi mapepo yalivyo, tukaona jinsi majini yanayofanya kazi, wote tungejaa hofu. Wote tungejaa hofu. Lakini Mungu alificha tusione, ili sisi tuyapige yale majitu kwa njia ya maombi. Na maombi yale lazima wale watu wawe watu waliojua madhabahu ya Mungu ikoje. Lazima uijue madhabahu ya Mungu ikoje. Sasa inakuwaje watu wanakuwa wababe namna hiyo? Ndio shida ya wana maombi. Wanafikiri wako duniani hapa. Wewe unaenda JKT, zamani ilikuwa ni mwaka mzima. Unaenda JKT mwaka mzima, unajenga nyumba pale ya kukaa, ni ya kwako. Si mwaka mmoja unamalizika unaondoka. Siku hizi ni miezi mitatu. Unaenda JKT miezi mitatu, alafu unaenda kujenga nyumba, unaanza kulima mashamba, shamba langu hili, mpaka wangu huu. Miezi mitatu kisha unatakiwa uondoke alo. Sasa wana maombi wamejenga nyumba duniani, ni kwao. Ni kwao. Wakipata shida wanakemea ushindi kwa ajili ya shetani. Kumbe ni majaribu yamekuja ya kutrain, ya kuimarisha. Dunia ni kwetu hapa. Na Mungu anatuonyesha kila tunapozika utakuwa hivi kama alivyo huyu kwenye sanduku. Hatuelewi wala hatuelewi. Tunadhani hatuwezi kuondoka. Wana maombi lazima waelekeze mawazo yao, fikra zao kwenye kutafakari uweza, uzito, ukuu wa madhabahu ya Mungu. Hawakwenda kwenye madhabahu ya Mungu pasipo kujitakasa. Hata makuhani. Na walipokwenda pasipo kujitakasa, baadhi yao walifia madhabahuni. Kufa kabisa, kwenda kuzikwa kabisa. Sasa hiyo picha inaposemwa, Sisi leo tunaipuuzaje? Ninazungumza na wana maombi. Kuna shida kwenye vikundi vya wana maombi, shida kubwa sana sana. Madhabahu ya Mungu isichezewe, inatisha. Bwana Yesu atukuzwe. Hapa ndio naanza ukurasa. Tutaendelea kesho. Na kesho ni kwamba sasa tuenendeje kwenye madhabahu ya Mungu? Mungu atupeleke pale. Kesho kutwa nitagusa jinsi unavyopaswa kujiandaa unapokwenda kwenye maombi. Na hapo kesho kutwa ni mahali pazuri pa kunisikiliza. Kwa sababu wana maombi, wanaposema tunakwenda kwenye maombi, inakuwaje wanaomba maombi 30? Wanakuwa na ajenda ya maombi 30, maombi 20, maombi 15, maombi 16, maombi 10. Hao wana maombi wanaomba kweli? Inakuwaje? Swali liko hapo. Inakuwaje? Inakuwaje? Na kwa mtindo huu wa hovyo ndio maana wana maombi, maombi yanakuwa kama mzigo, kwa sababu wanaomba yale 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 yale. Jamani, wana mambo na muji ni yale yale, inachosha. Wana uliye waita watakatifu wako wawe mitume wachunga alishe konde lako wanyonge na wenye hofu wakawa mashujaa na wapole wa kunena wasiwe konyama. Hata leo, hata leo wataka watakatifu wako nawe uliza tena, ni nani aliye atakaye ni mtoni afundishe vinyama ene tayari Bwana wangu, nitume mimi Bwana, nitume na mimi Bwana, kama ulivyotumwa habari ya msamaha na dhambi kutubiwa Wokovu, wokovu wake Bwana aliyekafilia. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa wafalme, tunakutukuza na kukuhimidi kwa kipindi hiki cha kwanza. Asante kwa jinsi ambavyo umemsikizisha kila mmoja kwa Roho wako Mtakatifu, nikiamini kwamba utamwongezea zaidi na zaidi kwa yale ambayo sikupewa kuyasema, lakini aliye mwalimu sahihi, Roho Mtakatifu, anajua kuwaongezea wateule wake. Na tunapomaliza Bwana siku ya leo, naomba kwa ajili ya wote wasikilizaji na watumishi wako waliokuja mbele yako leo, neema ya Bwana iwafunike, watunzwe damuni mwa Yesu, na malaika wakae kwenye zamu kwa ajili yao, ili tuwe wazima, tukutane tena kesho katika jina la Yesu Bwana wetu, amen.